Michezo ya awali imekwisha kutamatika kwa siku ya jana, of course kwa upande wa ligi ya mabingwa, huku kombe la shirikisho katika mchezo wa awali umekuwa ukiwakilishwa na Coastal Union ya pale mkoani Tanga, mitaa yao HQ zao ni pale Mkwakwani. E bana, Young Africans jana wameweza kushinda goli 6. Tumeshuhudia mechi nzito kwelikweli, mbunge safi kutoka kwa kocha wao mkuu Mwargentina Miguel Gamondi, ambapo ameweza kufanya makubwa kwelikweli. By the way, walikuwa uwanja wa nyumbani katika dimba la Azam Complex jijini Dar es Salaam, Tanzania. Young Africans katika hatua ya kwanza upande wa pili ama mechi ya marudiano waliweza kumkaribisha Vital O, ambapo wanaongozwa na msemaji wao nikimzungumzia Arsene Buchuti, miongoni mwa wasemaji ambao wameweza kufanya vizuri kwelikweli, lakini pia wamekuwa na ushawishi mkubwa, hususa ushawishi wa kuwavuta mashabiki. Tunafahamu kabisa ubora wake umekuwa uko na nyakati nzuri kwelikweli, lakini pia za ndani zinaniambia kwamba amepata ofa kutoka kwa matajiri wa Fountain Gate chini ya rais wao Japhet Makau. Ameweza kupata ofa hiyo ya mshahara wa shilingi milioni 4 kama yeye ataweza kukubali. Bila kupoteza wakati, niko hapa na full package nzima story ambayo imetrend sana katika mitandao ya kijamii. Unafahamu kabisa jana kulikuwa kuna mechi ya Young Africans ambayo imeanza saa 1 usiku, Young Africans versus Vital'O ya nchini Burundi, lakini pia saa 2 kamili usiku matajiri wa Chamazi, matajiri wa Lambalamba, matajiri wa kila kitu hapa Tanzania, hapa sisi wengine bali nazungumzia timu ambayo imezaliwa mwaka 2004, hapa ni Azamfc, ambapo wenyewe waliweza kupata majanga kweli kweli. Of course mechi ya APR na Azamfc, ambapo kimsingi Azamfc walikuwa ugenini, lakini pia hawa APR wenyewe walikuwa nyumbani kwao Rwanda. E bana, jeshi liweza kuwakalia chini na kuzungumza nao kusema kwamba wanahitaji ushindi, lakini pia kwenda kufanya vizuri sana kimataifa. Na tunafahamu kabisa kwa makadirio tu Piramidi wanaweza kukutana na APR na ni mitaa huko ya mwezi wa 9. E bana, taarifa ambazo nimezipata za chini kabisa na za ndani ambazo zinasemekana kwamba kocha ambaye ameweza kufanya vibaya kwelikweli katika msimu ni kocha Yusufu Dabo bwana. Taarifa zinaniambia kwamba ametimuliwa katika ishu kubwa ambazo zimemkuta. Tunafahamu kabisa ameweza kufanya makubwa kwelikweli, ameweza kudeserve kuona kabisa huyu kocha bwana yuko bomba kwelikweli, na kila mtu pengine ameshitushwa, naweza nikasema na kile ambacho kimetokea, na watu wamekalia kooni sana juu ya taarifa ambayo imetokea. E bana, msemaji wao wa Azamfc ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kusema kwamba amejaribu tu kama kuachana live kusema kwamba wameweza kuliaibisha taifa, taifa wameweza kulichafua kweli kweli. Sasa hiyo ni mitazamo yake ambayo amesema kwamba hafai kuwa kocha mkuu, hafai kuongoza kikosi cha Azamfc, hafai kuongoza kikosi cha Yusufu Bakhresa kwa sababu anaona hakuna alichokiongeza hususan katika msimu huu mpya kabisa ambao wamekwisha kuanza, lakini pia wenyewe hawajacheza kwa sababu michezo ya taifa msimu wa 2024 2025. Tunafahamu kabisa Azamfc waliweza kusajili wachezaji wazito kweli kweli kutoka Colombia. Pesa zilikuwa nyingi sana, ni miongoni mwa matajiri ambao wameweza kufanya makubwa sana hususan katika misimu ya hapa, na kocha Dabo aliweza kuwafikisha katika nchi ya ahadi na kuweza kuwapatia kombe ama tuseme nafasi ya pili na kuweza kufanya vizuri na kuendelea kung'ara kweli kweli, na ni kama wamezalisha taifa. Of course nataka nikupe full package nzima story ambayo itatokea leo katika mitaa ya pale airport ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. So ni taarifa ambayo nimepata hapa kwamba kocha Dabo pengine sio Azam tena. Kocha Dabo pengine sio Azam tena. Hii ni mara baada ya kuweza kufanya vibaya Watu wanasema kwamba Azamfc wanafeli wapi bwana? Azamfc kipi ambacho wanachokifanya ni kama wanamdhalilisha Yusuf Bakhresa kusajili wachezaji wazito. Naona kabisa kwao wanachojali ni pesa tu, yeah, pesa ndio wanachojali kwamba kwao ndio ni kitu sahihi kweli kweli. So hichi kitu kimezua gumzo na kila mtu amekuwa akikizungumza kwa namna yake juu ya swala zima kwa kile ambacho amekifanya Azamfc, kwa sababu hata goli moja hawakuweza kuingiza. So ni kama wamemkataa kiasi fulani hivi, wamemkataa timu ambayo imezaliwa mwaka 2004, lakini pia wamemkataa kocha Yusufu Dabo Msenegali ambaye aliweza kuwafikisha Azamfc katika nchi ya hali katika nafasi ya pili, ambapo waliweza kumshusha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Sasa bana watu bwana, ishu ya utimuaji wa kocha Yusuf Dabo ilianza muda sana ndugu yangu, sikudanganyi. Ilianza muda sana, tukasema kwamba lazima tulizungumze ili hapa na tusilikalie chini na tusilikalie kooni, lazima tukae tuzungumze ya ndani ambayo yamekuwa yakijiri sana. Sasa inasemekana kabisa kocha Dabo bwana toka katika mechi ya kwanza kabisa baadhi ya mashabiki kindakindaki wa Azamfc waliweza bana kumkalia kooni ama kumkalia kitako na kutaka kumpiga kwa sababu hakuna ambacho ameongeza kwa kikosi chake cha Azamfc. Anaona kabisa sasa ni kitu ambacho kimezua gumzo sana kwa kocha Yusufu Dabo. Ni miongoni mwa makocha ambao wameweza kufanya makubwa sana katika ardhi ya kwao, nikizungumzia Senegal ambapo mkurugenzi wao ama bosi wao mwekezaji wao Yusufu Bakhresa ameweza kukasirishwa na kile ambacho anakifanya kocha wao, nikizungumzia Yusufu Dabo. Pengine wanafahamu majina au la, amempenda kwa sababu ya majina au la, so kila kitu like never before. So ndivyo ambavyo kilichotokea na kilichojiri kwa kocha Yusufu Dabo. Amekuwa na status kubwa kweli kweli na amekuwa na mwendelezo mzuri, so ni jambo ambalo sasa of course ndivyo ambavyo kilichotokea na kila mtu amekuwa na mihimili yake. Tuone pengine ni kweli taarifa ambazo zimezuka kwamba kutimuliwa kwa kocha Yusufu Dabo hakuna alichokifanya kama kocha mwenzake wa Coastal Union amekwisha kufunga virago mapema kwelikweli. Mkenya mapema amefunga golago mara baada ya kuweza kufungwa goli tatu. Mabosi wa Coast waliweza kukasirisha kile ambacho amekifanya mitaa kule Angola. Mimi naitwa Presenter Richie.